Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, na kama ndio umeingia nyumbani, pumzika, uanze kupata kipindi cha MiniBuzz tukiwa mkoani Morogoro na kusikia sauti kama anavyosema Kanki za dhahabu za wakazi wa Morogoro. Tunaongelea nini Kanki kwenye mada ya kwanza?
Mada kwanza, sasa hivi tunataka kujua wakazi wa Morogoro kama wanafahamu umuhimu wa unywaji wa maziwa, na hii ilitokana na wiki ya maziwa ambayo imetoka kuisha, iliadhimishwa mkoani Mara kwa mwaka 2014.
Wiki ya maziwa ilianza lini na ikaisha lini?
Wiki ya maziwa ilianza tarehe 29 Mei mwaka 2014 na iliisha tarehe 2 Juni, ambao kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya maziwa kitaifa wa mwaka 2014 ni fuga ng'ombe wa maziwa, boresha kipato na lishe, badilika sasa.
Safi. Na wakati mwingine watu wanaulizaga hizi mada za MiniBuzz, kwa nini wajadili? Kama wiki iliyopita tuliongea kuhusu uvimbe wa maji kwenye korodani, ikasaidia watu wengi sana.
Wa korodani.
Wakati mwingine tunaongea vitu ambavyo vya kiafya zaidi. Mara ya mwisho brasa umekunywa maziwa ni lini?
Kunywa maziwa juzi,
Kaglasi kamoja lita ngapi au kiasi gani?
sio mimi nakunywa glasi mbili.
Glasi mbili.
Kwanza ilikuwa mtindi au fresh?
Ilikuwa fresh.
Fresh. Mwisho umekunywa maziwa ilikuwa lini?
To be honest, na wiki sasa na mwisho ilikuwa ni maziwa mgando.
Wengi tunakuwa hatuna ile tendency ya kunywa mara nyingi. Kinachopelekea hivyo kipato ambacho kinapelekea muda mwingine watu wanaona hakuna umuhimu wa kunywa maziwa, kwa sababu mtu mwingine hafugi ng'ombe. Ukiangalia mazingira labda kama ya Morogoro, sio wafugaji wengi sana kwamba wapo, kwa hiyo inabidi mtu aende akanunue maziwa, atoke sehemu moja kwenda sehemu fulani, au atoke nyumbani aende kwenye kefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na ile tendency, sio kila siku kwamba anaweza akafanya ile kama inakuwa ni ratiba yake, inakuwa ni kitu ambacho saa nyingine maybe amesikia kuumwa na kifua, ameona nini, anaweza akanywa maziwa.
Mtu alikuwa anakaa kijijini au mikoani, alikuwa anakunywa sana maziwa, lakini kalelewa na maziwa kwa sababu kuna ufugaji mwingi wa mifugo ya ng'ombe.
Kalelewa na maziwa.
Lakini akishakuja mjini anabadilisha kinywaji na unywaji wa maziwa unakata.
Maziwa yanakuwa bia.
Tatizo linakuwa ni nini?
Nafikiri kwamba umeshajibu swali lenyewe kwamba alipokuwa kijijini upatikanaji wa maziwa ulikuwepo sana, wanafuga mno. Mjini kutafuta wanaofuga, yani katika nyumba 10 usikute nyumba moja na ni ng'ombe mmoja. Umeona? Kwa hiyo wingi wa watu na upatikanaji wa maziwa ni tofauti. Kwa hiyo inawafanya watu yani ile hali ya kunywa maziwa inapungua. Kwa hiyo tunakunywa tu yani chai ya rangi.
Upatikanaji kweli ni mgumu, na maziwa mimi niliyokunywa ni maziwa ya kununua fresh, Tanga Fresh. Kwa hiyo wengi tunashindwa kutumia maziwa kwa sababu ya upatikanaji. Lakini kama vijijini ambako watu wanakamua maziwa na upatikanaji ni mwepesi, ni watu wengi ambao wanakunywa, tofauti na mijini ambapo nyumba nyingi zinakuwa hazina sehemu ya kupata maziwa.
Watanzania wengi hatujui umuhimu wa maziwa. Sasa ile kutokujua umuhimu wa maziwa ukichangia na upatikanaji wa maziwa kuwa adimu kidogo, labda kwa gharama, unaweza kuingia kwenye kimgahawa kikombe kidogo 500 kidogo, yani sio robo, sio nusu.
Lakini bia si shilingi 2,000 na watu wanakunywa kweli.
Sasa mwingine
Mimi sidhani kama issue ni commercial, hawana hela.
yani inapokuja kwenye swala la bia, mwingine kwake ni starehe, maziwa anaona sio starehe, yani haoni umuhimu wa maziwa kwake.
Kwa hiyo ni priority.
Yeah.
Kipaumbele.
Naweza kusema hivyo.
Sasa ili kujibu hilo swali aliuliza dada kwamba je, wengi tunakunywa mtindi. Tulikutana na hapa hapa Morogoro, tulikutana na dada moja, dada Happiness.
Happiness Moses.
Dada Happiness Moses ambaye yuko pale kwenye hospitali ya wilaya, ambaye
Yeye ni mtaalamu wa afya na lishe.
mtaalamu wa afya na lishe au kwa Kiingereza hapo nakubali dada.
Nutritionist.
Sasa tuzame ndani tumsikie nutritionist au mtaalamu wa masuala ya afya na vyakula atueleze faida za maziwa, tutajua yote. Maziwa ndani kuna nini, madhara kutokunywa maziwa, na mwisho wa siku tofauti ya mtindi na maziwa kiafya ikoje. Msikilize dada Happiness.
Maziwa yana virutubishi muhimu ambavyo ni muhimu kwa ukuaji na kujenga mwili. Tukichukulia cha kwanza, kwa mfano protein. Protein ni muhimu ambayo yuko katika maziwa, ambayo inasaidia kujenga mwili. Maziwa ya mgando na maziwa ya fresh, tofauti yake ni kwamba haya ya mgando yamechachushwa, kwa hiyo wakati wa utumikaji yanafyonzwa kwa uharaka zaidi. Ni hilo tu, lakini virutubishi vilivyomo mle bado vinabaki vile vile, havina utofauti. Kwa hiyo itategemea mtumiaji anapendelea upande gani. Lakini tukiangalia kwa watoto wadogo inabidi pia uwe mwangalifu kidogo. Na hapa tunasemea watoto kuanzia miezi 6 kuendelea ndio anaruhusiwa kula kitu kingine tofauti na maziwa ya mama yake.
Watapendelea zaidi maziwa ya fresh, lakini hata mtindi bado ni mzuri kwa sababu virutubishi havijatoka. Kwa karne hii ambapo kumegundulika kwamba unapokunywa maziwa mabichi au tuseme ambayo hayajachemshwa unaweza kupata magonjwa kama ya TB, ni muhimu kuchemsha maziwa. Sijafanyia utafiti na nafikiri si vizuri nikatoa hilo moja kwa moja kiasi gani jamii inajua umuhimu au haijui. Lakini tu niseme kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuwashawishi watu, sio watoto tu, pamoja na watu wazima kutumia maziwa. Angalau mara tatu kwa siku aweze kupata kikombe cha maziwa. Sasa huo ni ushawishi mkubwa wa kumfanya mtu aweze kuona kiasi gani maziwa ni muhimu, na sio kwa watoto tu, kwa sababu unajua jamii wengi wanafikiri maziwa ni ya watoto tu. Na hapo hapo tukizungumzia mambo ya maziwa, tukumbuke kuambia jamii kwamba watoto chini ya miezi 6 watumie maziwa ya mama tu bila kutumia maziwa mengine ambayo yana umuhimu zaidi.
Tumerudi na kupata faida kubwa sana kutoka kwa dada Happiness. Nani?
Happiness Moses.
Changamka haraka dada nani? Happiness nani?
Happiness Moses.
Changamka, hujanywa maziwa.
Sijanywa maziwa, honest. Mimi kama yule wa kule nyuma alisema akumbuki.
Kipindi cha
Honest na mimi sikumbuki.
kama hunywi maziwa unakunywa nini?
Nakunywa maji.
Okay. Kipindi kinaendelea, hiyo ni commercial break tu kuchangamsha Mtanzania kujua kwamba tuko hai. Dada wewe, mara mwisho umekunywa maziwa lini? Huko nyuma wote mtaje. Mara mwisho umekunywa maziwa lini?
Kiukweli mimi hata sikumbuki. Yaani jinsi gani nimekunywa muda mrefu.
Yaani mimi nakupenda ukweli wako.
Maziwa sinywi kabisa.
Kwa hiyo una mwaka labda.
Yaani mimi naweza nikaa na mwaka.
Kwani ukinywa maziwa nini inatokea mwilini mwako? Labda kuna mabadiliko yoyote
Yaani sipendi tu maziwa. Yaani kama vile mtu anavyokuwa hapendi kitu fulani. Japokuwa anajua yana umuhimu kwenye mwili wangu, lakini mimi mwenyewe kabisa sipendi kunywa maziwa.
Sawa.
Unless naweza nikanywa, kuna vile vitu maziwa fulani ya mgando yako flavored
Yeah.
ya mtindi yani.
wametengeneza. Yeah. Zinaitwa yogurt. Zinaitwa yogurt zile, naweza nikala kwa sababu zimekuwa flavored, yeah, hivyo.
Strawberry yogurt.
Napenda maziwa na nimekunywa jana.
Yani, unadhani kuna faida gani za kiafya za kunywa maziwa?
Zipo faida nyingi,
Mbili tatu. Mifupa, calcium. Ha?
vipo vingi, yaani hata nikizitaja sasa hivi siwezi kumaliza.
Sawa. Sawa. Brother, hapo ni kwamba maziwa mimi siamini hayapatikani kwa sababu yapo kwa makampuni mengi, ukiamua yogurt, ukiamua sijui aina hii au aina ile ya maziwa condensed.
Mtindi chachu, mtindi yenye flavor.
Kuna full cream, condensed, sijui slim milk, sijui ni kila aina unayotaka yapo. Na kawaida ya ng'ombe wetu wa kawaida hivi, kwa nini hatuna tamaduni hii ya unywaji? Na lakini pombe unywaji tuko juu, soda zinauzwa sana, vitu ambavyo ni more expensive kuliko maziwa ambayo thamani yake ni ya juu.
Mimi ninahisi kwamba ni kwamba hatujaweka tu msingi kwamba maziwa yana umuhimu gani hasa. Kama tungeweza kutambua hilo toka mwanzoni kwamba afya zetu kwa kutumia maziwa tunazijenga, tungeweza kulifanya kwamba ni jambo kubwa zaidi. Ukizungumzia labda ukilinganisha na vitu kama pombe, kuna mtu anaenda kwenye baa akijua toka pale anajua kwamba anakuwa anapata nani tofauti, hamu tofauti na kile kitu cha mwanzo. Lakini maziwa ambacho ni kitu kinajenga mwili kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, hakitilii maanani. Kwa hiyo nafikiri ni msingi ule wa mwanzo kabisa, hasa jamii zetu, kwamba na serikali pia hatujawekewa ule msingi hasa kwamba maziwa hata katika afya zetu yanajenga kitu gani.
Kwa upande wangu mimi nilikuwa naliona hili tatizo katika milengo miwili. Mlengo wa kwanza wa mazoea na mlengo wa pili ni priorities. Nianze na huu mlengo wa kwanza wa mazoea. Nazungumzia mimi binafsi nilifundishwa faida za maziwa darasa la nne.
Toka utotoni, toka utotoni.
Darasa la nne nakumbuka kuna topic inaitwa afya. Kwa hiyo pale mnasoma vyakula bora na nini, nikaambiwa maziwa yana kila kirutubisho. Yaani madini yote, vitamini zote zinapatikana kwenye maziwa.
Protein nini?
Unaona jinsi gani maziwa yalivyokuwa muhimu. Lakini hivi toka huo muda nyumbani nilizoeshwa vipi kwenye mlengo wa mazoea? Nyumbani inapofika sikukuu itanunuliwa soda na nini. Kwa kwangu mimi kitu kizuri kilikuwa ni soda, kwa sababu hata ilipofika siku nzuri tulienjoy na soda.
Wonderful.
Sio mazoea yetu kunywa maziwa siku ya furaha hapo nyumbani kipindi hicho. Kwa hiyo hata nilipokuwa peke yangu, siku niliyofurahi Nisingeweza kukumbuka kununua maziwa kwa kuitosheleza furaha yangu.
Sio kwamba watu hawajui kwamba kuna umuhimu wa kunywa maziwa, ila kama alivyosema kaka mwenzangu kaka pale kwamba yani bado hatujajengea, hatuna ile misingi kwamba maziwa, japokuwa tunajua kwamba kuna umuhimu wa kunywa maziwa na kuna faida za kunywa maziwa pia, lakini tunaona kwamba labda nikinywa soda nitaenjoy zaidi kuliko nikinywa maziwa.
Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada pili.